Maisha ni safari. Kuna vitu vingi ambavyo binadamu huvifanya, lakini moja ya kitu ambacho kila mwanadamu hukitizamia ni ile hali ya kuweza kukubalika katika jamii, ni ile hali ya kuweza kupata marafiki, kuchangamana na hata kupendwa katika kundi la watu. Kila mwanadamu kisaikolojia na namna ambavyo tumeumbwa, kila mtu anatamani aweze kupendwa. Hivyo basi kuna mambo ya msingi sana ambayo yatakusaidia kuweza kuwa kipenzi cha watu. Kabla hatujaenda kuyatizama mambo hayo, hakikisha una like video hii, una subscribe, lakini pia unabonyeza hicho kidude cha ili video ikitoka uweze kuipata chap chap. Jambo la kwanza kabisa ambalo litakusaidia kuweza kupata nafasi nzuri zaidi ya kuwa mtu ambaye ni kipenzi cha watu, kushukuru kwa kila kidogo ambacho unapata. Kwenye maisha kuna vitu vingi ambavyo tunapitia. Una matarajio makubwa, unapata kitu kidogo, mambo yako mengi yanatokea katikati hapo, lakini kuna vitu ambavyo vinakulazimisha uwe ni mtu ambaye ni wa kushukuru, uwe ni mtu ambaye uko grateful, ni mtu ambaye una gratitude, Unashukuru kwa kidogo na maisha yanaendelea, kwa sababu moyo wa kushukuru ni moyo ambao upo salama zaidi, ni moyo ambao umefunguka zaidi, ni moyo ambao una amani zaidi. Kwa hiyo shukuru kwa kila kidogo kilichopo, na hiyo itakuweka karibu zaidi na watu, kwa sababu hata wakifanya jambo dogo kwako bado watajisikia vizuri, kwa sababu mwisho wa siku shukurani unaitoa wewe ina maana kubwa zaidi. Jifunze kusaidia watu zaidi. Kwenye maisha kuna vitu vingi ambavyo vinakuja hapo katikati, lakini moja ya kitu kizuri ni kuhakikisha unapambana kusaidia watu zaidi, kusaidia pale ambapo unakuwa na nafasi. Inawezekana lengo likawa ni kupata fedha. Ni kweli fedha ni ya muhimu sana na tunaitafuta kwa nguvu zote, lakini fedha ni matokeo ya thamani yako kuonekana katika jamii. Na thamani yako inaonekanaje? Thamani yako inaonekana kwa wewe kuweza kusaidia zaidi. Hata unapokuwa unauza kitu siku hizi, wateja hawataki kuuziwa tena, wateja hawataki kusikia watu ambao wanawauzia sana. Wateja wanataka kusikia mtu ambaye anawafahamu vizuri zaidi. Yaani mteja akishaona kwamba wewe ni mtu ambaye unataka kumuuzia kitu na kukimbia, lakini akiona kwamba wewe ni mtu ambaye una genuine interest ya kumsaidia aondokane na tatizo, ni rahisi kuweza kumuuzia huyo mtu. Kwa hiyo jifunze kuhakikisha unakuwa ni mtu wa msaada zaidi kwenye maisha ya watu, na kwa hakika watu watakupenda zaidi na connection yako itazidi kukua siku hadi siku. Moja ya kitu kingine ambacho ni cha msingi sana kuhakikisha kwamba unakuwa ni mtu unayependeka basi ni kukumbuka majina ya watu. Tunakutana na marafiki kila siku, mimi naitwa fulani, wewe unaitwa nani, naitwa fulani, inaisha hapo. Mkikutana tena, bwana hivi unaambia unaitwa nani? Tukikutana sehemu fulani, hivi unaambia unaitwa nani? Si tabia nzuri na si kitu kizuri. Hakuna kitu kizuri kwenye maisha ya mwanadamu kama uwezo wa kukumbuka jina la mtu. Hata ukisoma kitabu cha Dale Carnegie, kitabu cha Dale Carnegie kinaeleza vizuri namna ambavyo kukumbuka majina ya watu ni jambo la msingi sana kuhakikisha unakumbuka jina la mtu. Chukulia poa tu kwamba uko katikati labda Kariakoo ukakutana na mtu ambaye akakuita jina fulani, wewe mwenyewe utakuwa una mshangao fulani hivi, huyu mtu kanifahamuje, imekuwaje yani, afu mimi simfahamu, yeye ananifahamu jina. Wewe kuna kitu fulani ambacho nakiona. Kwa hiyo hakikisha mtu akijitambulisha mbele yako basi usisahau jina lake, na next time ukimuita kwa jina itakurahisishia zaidi. Sifia watu pale wanapostahili na usiwakosoe hadharani. Pengine hili jambo si la kawaida na hautalisikia sana katika mazungumzo ya kawaida, lakini katika uongozi, pengine mawasiliano ya kazini, ni moja ya sifa ya msingi sana ya kuweza kukutengeneza kuwa mtu mwasilianaji mzuri, lakini pia kiongozi mzuri, lakini pia mtu anayependwa zaidi. Tunasema hivi, mtu akitisha, akifanya jambo la maana, msifie hadharani, kila mtu aone kwamba kweli jamaa kafanya kazi nzuri na anastahili pongezi. Lakini akikosea, unamuita chemba, unamchana, anamwambia mwanangu umezingua, pembeni, sio mbele ya watu. Kwa hiyo sifia hadharani, lakini kosoa chemba. Ukimwaibisha binadamu mbele ya watu, unakuwa umeua morali yake ya ndani na uwezo wake wa kuweza kujituma katika utendaji kazi. Kuweza kutabasamu ni kitu kidogo, lakini kina maana kubwa sana. Ziko study nyingi zimefanyika ambazo zinaonyesha katabasamu tu ambako unaweza kufungua mbele za watu pale ambapo mambo yanakuwa magumu, Unatabasamu. Kuna vitu ulikuwa unavitegemea kwamba vitaenda poa, havijaenda vizuri, unatabasamu. Mitihani iko mingi duniani, wewe umejaa tabasamu, inakufanya uweze kuwa na moyo ambao tabasamu ni kakitu kadogo ambako unakaonyesha usoni, lakini kana athari kubwa na subconsciously kana kutengenezea ile hali ya kuona kwamba kumbe maisha yako vizuri, maisha yako under control na kila kitu kitaenda sawa. Hata kama mambo ni magumu kiasi gani, tabasamu unaloliweka usoni basi ni silaha nzito sana. Kujifunza kusikiliza. Kama ambavyo nimesema, binadamu wanapenda kuwa vile ambavyo wako. Hebu chukulia picha, umekutana na mtu alafu mnajadiliana, alafu mtu anazungumza yeye tu, bana mimi si nimesoma huku, nimesoma huku, nimetoka huku, nimeenda huku, nimeachieve kitu hiki na hiki. Ukitaka tu kuingia kidogo, unajua ni hapo nimeshafanya hivi, najua hicho. Kuna sense fulani ya kusikiliza ambayo inakuongezea tija zaidi, inakufanya uonekane ni mtu ambaye unamthamini zaidi mtu unayezungumza naye. Ni lazima tusikilize zaidi kuliko kuzungumza. Hata kiongozi mzuri anayekubalika na kupendeka ni yule ambaye anawapa nafasi walio chini yake ya kuweza kujieleza vizuri na akasikiliza naye akaja kuzungumza mwishoni. Jambo jingine la muhimu kabisa ili uweze kukubalika ama uweze kupendeka ni kuhakikisha unazungumza yale ambayo basi unaonyesha yule mtu unayezungumza naye ni wa muhimu sana kwenye maisha, ni wa muhimu sana. Kuna vitu vingi vinakuwa vinatokea kwenye mahusiano, kila siku tunazungumza vitu viko vipya. Basi moja ya kitu ambacho ni cha muhimu sana kuhakikisha kinakuwepo na kinazingatiwa ni ile sense ya kuthamini maisha ya watu, kuthamini kile kitu ambacho watu wanakifanya. Kwa hiyo waoneshe watu kuwa ni wa muhimu. Utakuwa ni mtu ambaye unakubalika zaidi kama utaonyesha watu ni wa muhimu zaidi. Haya ni mambo ambayo yatakusaidia wewe kuweza kukubalika na kupendeka zaidi, kwa sababu ni vitu ambavyo vitakufanya uwe ni mzuri katika mawasiliano, uwe ni mtu ambaye una empathy, unathamini sana watu, unajiweka katika nafasi zao, unajiweka katika viatu vyao. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwako kuweza kuwateka katika mazungumzo ili wakusikilize zaidi, kuweza kuwa na uwezo mkubwa wa kuwashawishi, kwa sababu unawasikiliza na kuwaheshimu na kuwajali na kujali hisia zao. Hata kama unafanya biashara, basi ni jambo la msingi sana kuhakikisha wateja wako unawasikiliza vizuri, unawaheshimu, unawathamini. Kama ni unafahamu majina yao, waite kwa majina, itakurahisishia zaidi kuweza kuwa na mawasiliano mazuri, na kwa hakika utakubalika zaidi na watu watakupenda zaidi.